Imetimu ndipo saa 10 alasiri. Hujambo na karibu kwenye KTN Mbiu ya KTN. Naitwa Davis Mberi, atakayenisaidia ndani ya dakika 30 katika lugha ya ishara si mwingine bali ni Millicent Randa. Tunaanzia katika hasa pale maandalizi ya pale maandamano ya Gen Z, ni kwamba maswali mazito yanaibuka kuhusu vitendo vya vitisho visivyofuata sheria na tuhuma za ufuatiliaji wa kisiri dhidi ya wanaharakati wa Gen Z. Kiongozi wa mashuhuri wa vuguvugu la Gen Z Anthony Karumba alikumbwa na tukio la kutisha la kuvamiwa nyumbani mwake alfajiri, saa chache tu baada ya kutoa taarifa kali kwa vyombo vya habari akihoji matendo ya serikali, akiweka wazi msimamo wa vijana kuhusu maadhimisho ya kumbukumbu za kesho.
The group came with a lot of brutality, with a lot of, they were so vicious, and all they were telling me is that you have to open the door or else we break it. And today, ni sisi na wewe. Said that as the Gen Zs, we know this is our week, 25th, Thursday tomorrow, we always commemorate our fallen heroes. Today we had pronounced that we are going to have a press to give a direction in terms of how tomorrow we were supposed to do it as the Gen Zs. But now, unfortunately, these people, when they came, all they are saying is that leo hautoki hapa, ni sisi na wewe. I told them I cannot open the door. Then they started actually pushing and shoving the door. All of a sudden, when I removed my phone and I started recording them, they actually ran. So tomorrow we must show solidarity as the Gen Zs with our foreign heroes. However, what we said, we will not be in the streets as the Gen Zs. And it is very clear because we are avoiding more deaths. You may, of course, hold hostage the revolutionaries, but you cannot hold hostage and stop the revolution.
Tukisonga.